Kizungumkuti cha iwapo chama cha Wiper kitatulia ndani ya muungano wa Azimio One Kenya bado kinazidi kuwasumbua wanachama wa Wiper. Kalonzo Musyoka akiondoka na kuelekea Uingereza na kusitisha mazungumzo ya kumzuia kuondoka ndani ya muungano huo baada ya kukosa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Odinga. Na sasa Kalonzo Musyoka, ambaye wiki jana aliweka bayana ari yake ya kuwania urais, ameombwa na chama chake asalie ndani ya muungano wa Azimio.
We all know that the position of president and deputy are off the table under Azimio One Kenya Alliance. That we are aware. But what we are saying is that there could be other ways by which this party can participate fully in government, even in outside those two positions. That is what we want to know. What is in need for Wiper Democratic Movement? Not our party leader, and I want that to be clear, because people have made it look like it's a Kalonzo issue. It is not.
Katika mkutano uliowaleta pamoja wagombea wa viti mbalimbali kwa tiketi ya chama cha Wiper, uliafikia kuwa Kalonzo yuko na nafasi bora zaidi akiwa ndani ya muungano wa Azimio. Wagombea 45 kati ya 50 waliopiga kura wakiitaka Wiper isiondoke kwenye Azimio. Katibu mratibu wa chama cha Wiper anadai mazungumzo bado yanaendelea na ni wakati chama hicho kinapaswa kuelezwa kinagaubaga nini kinachopata kwenye muungano huo.
We want to categorically state that none of those things that are being peddled in the media were ever presented to this party. So as a party, we are asking, if there are any offers, why don't you present them when we are discussing under the dispute resolution mechanism? Why don't you present them to us so that we can be able to make an informed decision?
Wanamtaka Kalonzo azingatie utaratibu wa kutatua mizozo ndani ya chama hicho.
Because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement.
Iwapo Kalonzo atajiondoa kwenye muungano wa Azimio, wale watakaoonekana kuumia zaidi ni wagombea ambao tayari wamechapisha mabango na sare za kampeni, kwani itawalazimu kuondoa nembo za Azimio na kuweka zile za Wiper. Kufikia sasa, licha ya Kalonzo kudai ameondoka kwenye muungano wa Azimio, hajawasilisha ombi kamili kwa msajili wa vyama kuhusu kujiondoa kwake. Duru zinaarifu kuwa mkutano huo ulimtaja seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr., mbunge wa Makueni Dan Maanzo na seneta wa Kitui Enoch Wambua kama wanaopotosha kinara wao Kalonzo Musyoka. Martin Opio, K24 TV.